Tukitoka pale Nairobi sasa tuelekee katika kaunti ya Samburu ambapo wanawake katika kaunti hiyo wamehimizwa kujiunga na makundi ya ushirika ili kupiga jeki biashara yao ya kufuma shanga. Kupitia mashirika hayo, wanawake wanaweza kupata mikopo kuwawezesha kujiongezea kipato.
Akiongea wakati wa warsha ya mafunzo kwa wanawake wajasiriamali kutoka kaunti ndogo za Samburu Kaskazini na Samburu ya Kati, mwakilishi wanawake bungeni wa kaunti hiyo Pauline Lenguris alisema wanawake katika eneo hilo wamekuwa wakikabiliwa na nyakati gumu kufuatia athari za mashambulizi ya majangili. Lenguris alisema kujiunga na makundi ya ushirika kutawawezesha kujinasua kutoka ufukara uliosababishwa na mashambulizi hayo.
So after the training we are going to give them the seed material, na kila group wataanza kutengeneza shanga zao. Wataanza kutengeneza shanga zao katika kutoka wards. So the 70 of them wakirudi, kila mtu anaenda kwa kijiji yake kukaa chini na wakina mama wenzake na pia kutransfer the skills ambayo wamepata hapa, ili wale wakina mama wajakuja waweze pia kupata hiyo manufaa. Na next time tukipata more opportunities ya training, tutaleta wengine wengi kwa train.
Afisa wa vuguvugu la ushanga katika sekta ya utalii Esther Mwanyama aliwahakikishia wanawake hao kwamba watapata mafunzo bila malipo kuhusu matumizi ya teknolojia kutafuta masoko ya bidhaa zao mitandaoni. Wajasiriamali hao wakiongozwa na Magdalene Delelit walisema wanawake wengi wanakabiliwa na tatizo la kuuza bidhaa zao na wakahimiza serikali ya kaunti kuwasaidia kupata masoko.
Kama ushanga pia tuna department ambao tunachukua hizo bidhaa zao tunaweka kwa social platforms, tunawalink, tunawashikanisha wamama cooperatives wa Samburu, wale bidders na hizo bidhaa zao tunawalink kwa market.
Tumetoka kila kona, tumetoka South Horr, tumetoka mashinani. Wamama wale walijificha ndani ya manyata kushona shanga, leo tuko hapa kuja kufanya nini? Kukutanisha idea zetu za shanga, na kila mtu ako na kipawa chake ambaye alipewa na Mungu.